Wenu ni warefu au wafupi, lakini Mungu ni mwaminifu.
Nisaidie, nisaidie.
Kama nitaomba, ninakusaidia. Nikiomba yeyote aliyemfanyia hivi atakuwa kwenye matatizo, kwa sababu kuna ndugu wapumbavu wanakwenda.
Amen.
Sema nguvu ya giza iliyochukua nafasi ya Yesu. Toka! Toka! Sema toka tena tena tena. Tena maanisha, tena maanisha. Tena tena tena. Tena maanisha. Maanisha tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Paulina Lumumba Odilo, ninatokea Nyakato.
Ndio Paulina. Jambo gani ambalo Mungu amekutendea?
Amen. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa sana.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Nililala usiku nikaamka usiku wa manane mida ya saa 7. Ilikuwa yani tarehe 19, ilikuwa Jumapili. Nilitoka kanisani mzima, nikawafundisha wenzangu, nasomea udaktari Morogoro. Nikawafundisha wenzangu, tulikuwa tuna mtihani Jumatatu. Nimewafundisha mambo fulani nilikuwa naelewa sana kwenye hilo somo la mtihani. Usiku umeme ulikuwa upo, nikasema ngoja nilale, nitaamka kusoma, nikaweka alamu ya kuamka saa 7. Lakini ile saa 7 ilipofika mimi nikashtuka, viungo vyote vya mwili vinauma. Yaani napata maumivu makali sana. Huwa nakaa na Panadol, nikachukua Panadol nikameza, nikawa nimesali ule usiku. Asubuhi yake nikawa sijisikii vizuri kabisa, nikabidi niende hospitali. Tuna hospitali ndani ya chuo. Kufika hospitali wakapima kila kitu, mpaka nikadhani pengine labda nina malaria au nitakuwa na typhoid, maana joints zilikuwa zinauma kabisa. Lakini malaria hamna, hamna typhoid, na UTI ndio nilikuwa nimemaliza dozi. Wakasema unaonekana tu una uchafu kidogo kwenye mkojo. Lakini nikawaza mchana tuna mtihani, na ule mtihani ni mtihani ambao una credit kubwa kuliko masomo mengine, na ndilo somo ambalo naliweza sana darasani hata kuliko wengine. Nikamwambia Mungu, basi mtihani usifanyike mchana. Kweli ule mtihani ukaahirishwa, lakini ile jioni ya tarehe 20 nikazidiwa, nikawa sikai, sitembei wala sisimami. Maumivu yanakuwa makali mpaka wakati mwingine nazimia. Nikapelekwa hospitali pale Kilosa, wakanilaza, wakawa wananichoma sindano za maumivu, lakini mwili haurespond kabisa kwenye zile sindano. Nimelazwa pale siku 3. Siku ya tatu hali ikawa mbaya, madaktari wakawa wamekuja kutafuta rufaa. Wakaja yani jopo lote la madaktari wa ile hospitali, wakasema tumeshindwa kujua tatizo. Mwingine anasema ni spinal injury, lakini wamenipiga x-ray hawaoni shida. Wakatafuta sababu ya mimi kupata rufaa ikapatikana. Lakini usiku wa kabla sijapata rufaa nikaota ndoto. Siku ya kwanza nilipoingia hospitali nikaota kuna mama amekuja ananipaka miguu yangu mafuta. Lakini kadri anaponipaka miguu mafuta, miguu inauma sana. Nikawa namwambia niachie. Yule mama hakuniachia. Nikapiga kelele, nikashtuka usingizini, nikaomba. Siku ambapo ninapata rufaa nikaota yule mama amerudi na watu wanaume watatu. Ananifunga kamba kuanzia miguuni mpaka shingoni. Kadri wanavyozidi kufunga wakikaza, ninapata maumivu makali. Kuanzia hiyo siku ndo maumivu yalikuwa makali, siyavumilii mpaka nazimia. Ikabidi nipewe rufaa kwenda Morogoro mjini. Nimefika kule, nilipelekwa, namna napelekwa sijui, ilibidi wanichome sindano ya kuzimia kwa sababu nilikuwa na maumivu makali, wakanisafirisha. Nimefika niko kwenye hospitali ambayo ni serious patients. Kila mtu mule, kuna wanaopumulia mashine, kuna kila mtu yuko katika hali ambayo ni ya mwisho kabisa. Nikawa namwambia Mungu, ni dhambi gani niliyoifanya ikanifikisha hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Tafakari, zile sindano ilifika muda wamenichoma kwenye makalio imeshindikana, wamenichoma mpaka kwenye mikono zikawa hazirespondi, wanabadilisha sindano kila siku, wananichoma dripu za maumivu, lakini maumivu yako pale pale. Madaktari maspecialisti wa kule wakasema basi tumpe rufaa aende Muhimbili. Nikasema hapa nikitolewa nikaenda Muhimbili nitafia Muhimbili. Daktari mmoja Mungu akamtumia akaniambia, binti yangu, hebu ongea na wazazi wako wakupeleke kwenye maombi. Kweli nikaongea na nyumbani, mama akawa amekuja akanichukua, tukaanza safari ya kuja huku. Lakini baba alipopata taarifa ya ugonjwa wangu akawa amepanic pia, akawa ameanza kutafuta njia zingine, akaenda kwa shehe. Yule shehe akamwambia kwamba nimetupiwa jini kipande. Yule shehe akawa ametuma vitu, nikatapika safari yangu yote kutoka Morogoro mpaka nafika Mwanza. Nimefika nilikuwa sitembei, yani mimi nilikuwa ni mtu wa kubebwa, sigeuki, nikilala kitandani nalala chali tu. Wakanibeba wakanileta. Ule usiku kakaangu anasali mahali hapa, walikuja wakaniombea.
Haleluya.
Waliponiombea nikawa nimeanguka mapepo. Nilipoanguka mapepo, baadaye wamemaliza kuniombea wakawa sasa wanashauriana. Baba tayari alikuwa amemlipa shule shehe, amemwambia aje anitolee hayo mapande. Lakini kaka akawa anamwambia hapana, hebu tumpelekeni kanisani. Sasa ule mvutano wa twende kanisani na tumlete shehe ukaleta ugomvi, kukawa hamna kuelewana kabisa. Na akili yangu sasa wakati huo ikawa imefungwa, yani ulikuwa hata ukinitazama ngozi yangu ni kama nimekaukiwa damu kabisa, lakini ukipima damu unakuta iko normal. Sasa nikachukuliwa kweli, wakawa wamegombana. Baba akaniuliza swali mpaka leo huwa nashindwa kuelewa. Akaniambia sasa tufanyeje, wewe unaonaje? Nikamwambia mimi natamani mfanye chochote ili mradi nipone, maana natamani kurudi shule niendelee na masomo. Asubuhi ya ile siku baada ya maombi alikuja shehe akanifanyia sijui ndo zile sala zao, kwamba akasema anayatoa yale majini. Kuna dawa alikuwa ananipaka, yaani ile dawa ukipakwa mwili unakuwa kama umewekewa moto unaungua, kwamba
Unapaka hiyo dawa, unapaka mwili mzima.
ya unapaka mwili mzima ukiwa uko uchi, umevaa nguo ya ndani tu, baada ya kumwagiwa maji ya moto. Nikawa nimepakwa ile dawa, nikawa napakwa ile dawa inanichoma. Nakumbuka siku ya kwanza nikawa nalia, yani baadaye wanakuja wanakufuta. Nimepakwa ile dawa, ikafika muda nikawa kuna maneno kwenye Korani waliyasoma wakawa wanayaandika ni kama sala.
Wanakusomea. Wewe ni ulikuwa Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo. Ndio.
Ila ulikuwa unasomewa mambo ya maneno ya Kiislamu.
Ndio.
Ndio.
Akawa ameandika sala kwa wino mwekundu, akauloweka kwenye maji. Yale maji nikawa natakiwa ninywe, kwamba nikinywa na ile na kunywa na ile sala. Lakini sasa kila nikinywa kuna
Subiri kwanza. Yani sala imeandikwa kwa wino mwekundu ikadumbukizwa ndani ya maji
ya maji yakawa mekundu yote kama damu.
mekundu yote. Ehe, alafu unakunywa yale maji. Kwa hiyo unakunywa ile sala.
Ndio. Ndio.
Jamani, tumkimbilie tu Yesu. Kumbe duniani huko kuna mambo mengi. Ndio.
Nikawa naendelea kutibiwa. Sasa mimi nikawa nashindwa kabisa kunywa hiyo dawa ya sala. Lakini ikafika muda, yani nikiumwa tumbo langu sasa likawa mwanzoni ilikuwa ni kiuno, lakini ikafika point siwezi kula, yani sili chochote kwa muda wa wiki 3 nikawa sili. Nikila natapika wakati huo huo.
Kwa pamoja na huduma zote za shehe na nini bado ulikuwa
Bado yani baada ya kufanya yale mambo yake yote nikawa nasimama natembea, lakini bado nasikia maumivu. Na sasa ikawa haishii tu kusikia maumivu, na tumbo likaleta shida, nikawa sili, sipati haja kubwa kabisa.
Kwa hiyo ikahama tena. Bwana Yesu asifiwe.
Ya nikawa sipati.
Nabii anapotuambiaga waganga wa kienyeji na watu wasiomwamini Yesu wanahamisha. Unaweza ukashangaa na kwambia amekuponya jino, unashangaa mguu unaanza shida. Ukimwambia kesho yake mguu anajifanya amekuponya mguu, unashangaa kisogo kinaanza shida. Kwa hiyo wanahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa unaona walimhamishia akaanza kusimama, haya vikahamia kwenye tumbo na choo kufunga. Ndio.
Baada ya hapo Tulipopokea matatizo, akatafuta watumishi wa Mungu wakaja kunifanyia maombi.
Ni kweli.
Walipokuwa wanaomba nikaanza kuanguka mapepo. Nikaanguka mapepo, nikaanguka mapepo. Kuna wakati nakuwa kama nimeondoka kabisa, sipo. Lakini baadaye ikaja ikatoka ile hali ya kuanguka mapepo, nikawa nakuwa kama kichaa. Yaani nakuwa sijielewi, nakuwa kama kichaa kabisa. Sijui ni nini kilikuwa kinatokea, lakini namshukuru Mungu, baba akawa amepatana na kaka, wakasema basi hebu ngoja tumpeleke kanisani. Nikaja ile Jumapili kanisani, nilikuwa yani kuna muda najisikia nomo, lakini kuna muda nakuwa sielewi hata akili inaenda wapi.
Wangapi wanakumbuka Jumapili alipokuja? Kumbe wote tunakumbuka. Hebu tuambie sasa, baada ya ile Jumapili, maana Jumapili kaka alikuleta madhabahuni kuja kushuhudia. Lakini anasema mlivutana sana. Nashangaa leo umekuja mwenyewe, lakini anasema mlivutana sana wewe kuja kushuhudia. Na ulipofika tu madhabahuni ukaanza kama kutetemeka, tukakupa kiti. Na ghafla ukanyanyuka, tulipokuwekea maiki mapepo yakalipuka, ukaruka. Sijui kama ulikuwa unajua kinachoendelea.
Nilipokuwa nimekaa pale,
Ndio.
walikuwa wananiambia sio kaka tu, wadogo zangu wengine ni wadogo kabisa, wakaniambia hebu pao nenda kashuhudie. Lakini nikawa nasikia uzito, nikawa nasema nitashuhudia Jumapili ijayo. Wakanilazimisha sana, nikatoka kuja. Nilipofika hapa, nilipopanda hapa juu, nikawa naona nguvu. Kwanza niko kule, kichwa kilikuwa kinaniuma, yani mwili hauko tena kwenye ile hali niliokuwa nayo. Nilipopanda hapa juu, yani niliishiwa nguvu ghafla, ndo nikaanguka mapepo. Lakini baadaye baba alipotuita nabii, nikalazwa hapa. Sijui, nilisikia nguvu ya ajabu ikiingia tumboni mpaka nimelala hapa, nikawa nasema mbona najihisi kama nimeloa, lakini sijaloa. Mifupa nikawa nasikia yani sijui namna ya kuelezea. Alikuja akanishika, aliponishika tu kwa kidole mguuni, nikaona mwili wangu unarudi, yani tumbo lina kuna namna lilikuwa linajisikia.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ndio.
Na nilipokuwa naombewa nikapewa chumvi. Nilipoila ile chumvi nilitapika vitu vya ajabu na tumbo langu likafunguliwa kwa mara ya kwanza. Ile siku nilipata choo ya bila kulazimisha.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Ndio. Labda utuambie pia kwa kifupi, baada ya kuombewa sasa hivi unajisikiaje kwa ujumla?
Kwa sasa nimepona.
Umepona kabisa. Na nimeona unaimba, una sauti nzuri sana.
Ndio. Utukufu kwa Mungu.
Kumbe ni mtumishi wa Mungu mzuri. Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Labda nikuulize, sasa hivi ukishika yale material unayotumia kule chuoni, ukijaribu kusoma, unaona kama unayaelewa, yani uko vizuri?
Ilikuwa kama sio jana ni juzi, nilikuwa nikipanga ratiba yangu ya kusoma.
Kwa kumbe hata ratiba umeanza kupanga.
Ya maana chuoni walisema kwamba kwa sababu nimezidi siku 21 itabidi nirudie mwaka. Kwa hiyo nikawa napanga ratiba ya kuanza kusoma upya, lakini nikajishangaa somo kama anatomy ambalo kwetu sisi ni gumu, nilikuwa na uwezo wa kuandika zile session zote bila kurejelea kwenye moduli.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Kumbe na Yesu ameongeza kitu cha ziada. Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Ndiyo, kwa sasa hivi uko vizuri kabisa.
Ya Mungu ameniponya
Kabisa kabisa.
kabisa.
Hebu tuimbie wimbo kidogo ambao unaugusa moyo wako katika hichi kipindi chote ambacho umepita, maana nimesikia una sauti nzuri sana pia. Tabia kukatisha maisha ya watu. Kumbuka ni binti mdogo, ni mwanafunzi, na ukute kitu anachokisomea ndicho alichokuwa amekitamani, lakini shetani akaingilia kati ili kuvuruga. Inua mikono yako juu, ataimba kwa kifupi wimbo ambao anaona unamgusa moyo, alafu sisi wote tutaungana naye kumshukuru Mungu kwa kile alichokifanya. Karibu.
Sina cha kukulipa Nilipokuwa naumwa, nakumbuka mstari pekee ambapo nilikuwa nikikumbuka, nasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha matendo makuu ya ajabu usiyojua.
Amen.
Kwa hivyo katika shida yoyote unayoipitia wewe muite Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kwa Mungu hakuna gharama.
Amen.
Gharama pekee kwa Mungu ni kujitoa kwake na ukamwacha akuhudumie. Amen.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Umesema ukweli. Labda na wewe tukuulize, labda wengine. Kuna gharama yote umetozwa hapa kwa ajili ya maombezi? Labda wakati nabii alikugusa kidole, baadaye mchungaji hapo akakuita pembeni, toa 200,000.
Hapana, hakuna gharama yoyote, lakini tulienda kwa mashehe tukatoa zaidi ya 250,000.
Umeona Yesu anavyofanya. Kwa Yesu ndio maana amesema vizuri sana. Ameongea kama msomi jinsi alivyo kwamba kwa Yesu hakuna gharama, ni imani yako tu. Wewe unatakiwa uamini. Amina Paulina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Barikiwe. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.